Hoja zao ni dhaifu, hawana viongozi timamu, hawana viongozi madhubuti, hawana viongozi wenye dira. Wana viongozi ambao kazi yao kubwa ni kudandia hoja na ajenda ambazo hazina mantiki. Leo mtu anafariki, eti mtu anashangilia, alafu hicho ni chama cha siasa. Tunahitaji upinzani uliokomaa. Ndio maana Chama cha Mapinduzi tutaendelea kuwalea hawa watu, tutawalea Chadema wakue, CUF wakue, ACT wakue, hawa wote ni watoto wetu, tunawalea bado. Hata huyo aliyopo hapa Singida Ikungi tunamlea bado, ni kijana wetu mdogo, inabidi akomae. Siasa inahitaji uvumilivu, siasa inahitaji ngozi ngumu, siasa inahitaji kifua kikubwa cha kubeba mambo mazito. Ukiwa na moyo mwepesi huwezi kufanya siasa, nenda ukafanye biashara. Kazi ya ujenzi wa chama ndio kwanza imeanza, na 2030 inakuja. Mtu atauliza tunashindaje? Sisi tupo kwa wananchi, mnaona wenyewe. Tuko hapa tunasikiliza shida, tuko hapa tunaambiwa fensi iwekwe, tuko hapa watu wanaongelea usalama, tuko hapa watu wataomba maji. Chama cha Mapinduzi kipo kazini kama mnavyoona namna hii. Wao ni vyama vya uchaguzi. Uchaguzi ukifika ndo kinagonga hodi, tupo. Utashinda? Labda ushinde njaa. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Mapinduzi, wajibu wetu tulionao kwa sasa sio kujibishana na mtu. Wajibu wetu ni kwenda kusimamia ilani ya uchaguzi, na mkoa wa Singida mlipewa ilani hii ndogo ambayo mambo yote yatakayofanyika ndani ya mkoa wenu yapo kwenye kitabu hiki. Haya ndio tunakwenda kuyasimamia. Na 2030 wananchi watatuuliza, mlituahidi hiki, mmetekeleza? Tutawaambia ndiyo, tumetekeleza kwa kishindo. Sasa katika kumalizia, niwapongeze sana. Hapa nimefurahi, wanachama wamependeza na kijani tupu. Mungu awabariki sana. Na hii inathibitisha kwamba kijani ni uhai. Hapo kina mama mmekaa chini ya mti, juu kuna rangi gani ya majani hapo? Hapa chini mlizovaa hapa bado hamjajua kijani ni chama gani? Kwa hiyo kijani ni uhai, kijani ni maendeleo, kijani ni chakula kubwa. Hapa niliona katibu alisema wanachangishana kwa sababu ya kukuza ubalozi wao, na sisi Chama cha Mapinduzi kuchangiana ni sehemu ya maisha yetu ya miaka yote, na niwapongeze waliochanga hapa. Nimeona viongozi wamechanga, jambo zuri, wala halina shida. Na michango inabaki kwa nani? Kwa mwenyekiti mwenyewe wa shina na viongozi wake. Vyama vingine vinafanya michango, nasikia weka kwenye akaunti hiyo, watu wanaenda kula starehe nje ya nchi. Na sisi tutachangia mwenyekiti. Mimi na wenzangu ambao tumekuja tutawachangia 500,000 ili mkakuze mfuko wa shina letu hili, na tutawakabidhi hapa wakati tunaondoka. Chama hiki hakina stress, hiki ni chama cha raha. Kila mwana CCM unakuta anatabasamu muda wote. Kutana na wengine wale muda wote wamekunja ngumi, wamekasirika. Nakunja ngumi ya nini bwana? Siasa ni furaha. Ukimwona hapa kiongozi anatabasamu, mama anatabasamu, kapiga na miwani, amependeza na wakawaka. Kiangalia kule wazee wako vizuri, mzee wa tano amepiga bagarashia na msuli wake safi, yaani mambo ni mazuri. Mungu awabariki sana. Naomba nitumie fursa hii. Mwenyekiti wa chama ameniagiza kusikiliza wananchi, na leo tutakuwa na mkutano pale mjini wa kusikiliza kero za watu wa hapa Singida.